Hatari.
Kumshukuru bwana King Mende.
Tusimtambulishe, asalimie.
King Mende kwanza. King Mende kwanza aanze kuzungumza.
Ehe. Ehe.
Atueleze King Mende kama moja ya maofisa ambao alikuwa halali.
Na tonge nyama.
Maana King Mende unajua hajalala katika jambo hili.
Hatari.
Na nikushukuru, chungu umeweka vizuri.
Ndio.
Hili jambo alikuwa jepesi.
Alikuwa jepesi hili jambo bwana.
Limetumia muda mrefu, nguvu nyingi na jitihada za ziada, lakini kama alivyojieleza yenyewe Salma, mzee wa Matonge amekuja kukamilisha sasa ule mzunguko mzima kwenye Good Morning.
Ndio. Good morning.
Sasa kule juu kabisa Salma, sasa tumeletea damu changa.
Kule juu kabisa maana kule ajue kabisa asubuhi kule.
Tumeletea damu changa kule Salma na Sembwela, sasa mwanze kukimbizana alfajiri.
Ambayo mnaanzia asubuhi fajiri bwana.
Mimi nikifika 12 pale nasikilizia naongeza moto kidogo.
Mimi nikifika saa 1 ile nachagiza ule moto kabisa ule.
Kwa hiyo bwana, mimi niseme tu wazi bwana, mzee wa Matonge, karibu sana.
Ndio. Karibu sana.
Nafikiri nimetumia muda mwingi kuonyesha nimesikia mwongeaji.
Ndio.
Bwana mzee wa Matonge karibu.
Karibu.
Najua ndoto hii ulikuwa nayo muda mrefu.
Ndio.
Ni jambo umelitamani muda mrefu.
Ndio.
Na matamanio yako Mwenyezi Mungu ameyasikia. Na hatimaye leo upo hapa.
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi bwana.
Sasa hivi karibu mzee wa Matonge.
Karibu.
Unajua Gerard, nyumbani kwangu mimi familia yote ni WCB fans.
Ndio. Najua.
Kwa hiyo kitendo cha mimi kusikia kwamba nakuja Wasafi, mwanangu Prince na Prem leo hawajaenda shule.
Yaani wanalisubiri hili jambo ili waamini kwamba ni kweli
Yaani wanasubiri tu kuangalia.
Hawataki recorded.
baba.
Yaani hawataki kujua kuhadithiwa. Kwa hiyo this morning wanasikiliza Good Morning na leo hii naitwa Handsome Boy Musa Kipanya, Baba Prince, Baba Prem, Baba Nene, Genius, Dr. One Miguel San Roman, aka Captain Jack Sparrow, charming to the fullest, the sexiest man alive, bouncer,